Odinga, Speaker of the National Assembly, waombolezaji wenzangu, Bwana asifiwe. God is good and all the time. Sisi leo tumekuja hapa kumwomboleza ndugu yetu kiongozi ambaye tungependa kuomba the media and the entire country to refer to him as a solid, committed leader, someone who was dependable, someone who was a family man. Hii upuzi ingine wanaandika, sisi sote tunashangaa, why would people want to tarnish a man that was so honorable? So to the media, please, we are so disappointed and would appreciate if you reported actually what Honorable Were was. To the family, the two beautiful ladies, believe you me, I served with Honorable Were na alipenda familia yake na aliwapenda nyote wawili na watoto wenu, na kila siku alikuwa anasema wacha nitumie pesa kidogo huyu, wacha nitumie huyu mwingine pesa kidogo. Aliwapenda sana. Were was a defender of women. Aliniambia siku moja, because he is a polygamous man, he told me, Muthoni, ikiwa wewe mwanaume anapenda mwanamke, kwa nini asioe yeye? Kwa nini afanye side chick? He was referring to the fact that men must respect women, and if you love them, you must make them wives. And he made two wives. And I appeal to you, tafadhali, muendelee kulinda familia yenu na muangalie vizuri watoto wenu, na ninajua akiwa mahali yuko ataendelea kufurahi. Right Honorable His Excellency Prime Minister, Were alikupenda sana sana, kutoka kwa roho yake alipenda ODM, lakini wewe alikupenda personally and deeply. Na mimi najua umepoteza rafiki, na kama vile Mheshimiwa Nzengu amesema, mimi Were alikuwa amenionyesha baba ako na vijana wawili ambao ni karibu rika yangu. Baba, unaona mkono yangu sijaweka pete. Baba, ukituma kijana ya Were bunge, utume kijana ya Honorable Ong'ondo Were bunge, mimi mwenyewe Muthoni nitaonyesha yeye.